Ati Raila aliingia ndani ya Sifuna. Sifuna sasa amesema yeye ndiye anafaa kalie kiti. Wewe unaona inawezekana na yako kupande hiyo one term? Atakuwa anaweza kuwa president.
Sifuna hawezi kuwa president.
Hello guys, hello guys, naitwa Jose Hunter. Yeah, leo nimekuja maraundi huku hivi. Hii ni mtaa huku kwetu jo, tunapenda kutembea tembea. Ndio tumekaa hivi. So guys, number one, mimi nimekuja sina job leo. Nimesema sasa nitembee tembee, nione angalau kama nitapata pahali kuna kashughuli hata nifanye juu, unaona? Fai mtu anakaa hivi hivi. So tunataka kuanza kutembea. Na ndawekea kamera mbele ndio tutembee vizuri mki. Niko hapa kwa nimeona leo ni record juu nimeingia kichakani juu sana. Noma. So iko hivi. Kuna msee amekaa pale. Bwana mimi nimehamia kwa hii mtaa. Huku ndio pale penye nimehamia. Pa ile nyumba mnaiona pale? Yeah. Nimehamia hapa, so kuna hapa jirani amekaa pale. Huyu. Yeah, hapa naona kuna jirani. Ama sijui ni murumuru, hebu niende, itabidi niende nikae pale. Wacha niende nikae pale nione. Labda niongee na msee hata mambo moja mbili anishauri hata kama nitaweza pata job hii mtaa. Unaona? Yeah, so let us go. Hello, hello bro.
Halo, halo.
Aje?
Sana.
Uko poa?
Niko poa.
Yeah.
Niko tu hapa nimetulia tu. Nasubiri katika hewa.
Hai, so umetulia mahali pachafu sana lakini rafiki yangu bana.
Si pachafu, sasa ukiona mahali pa kutulia, uangaliangi uchafu.
Angaliangi uchafu.
Ni tu mahali tu uone tu utulie tu.
Sasa mimi naitwa Jose Hunter.
Na mimi naitwa Mambo.
Unaitwa Mambo. Mambo, uko aje by the way?
Mimi niko fiti.
Uko fiti?
Mimi nashukuru Saja. Ameni bless. Niko hai.
So hata mimi nimekuwa natembea tu hivi juu juu hivi. Nimeona kumetulia.
Si ndio?
Mimi ni jirani mgeni nimehamia pale. Na nilikuwa na hata si mbaya tunaweza juana bana. Wewe ni wa hii mtaa?
Mimi ni wa hii mtaa tu.
Kwa hivyo tunaweza juana.
Haina wasi.
Ah, si basi hiyo ni poa, hiyo ni poa.
Ni
Tunaweza kaa kwa hii mawe basi tuongee.
Unaweza tulia tu.
Oh, sawa. Very nice. So bro, Uko tu.
Mimi niko tu. Mimi nimetulia.
Umesema unaitwa Mambo.
Naitwa Mambo.
Sasa nikikuita hiyo ni jina ya ID Mambo.
Ndio hiyo sasa.
Wazi bro. Na mimi naitwa Jose Hunter. Pia Hunter sio ya ID, lakini Jose ni jina yangu. Iko kwa ID.
Lakini ukaamua tu ni Jose Hunter.
Jose Hunter mimi okay, mimi nafanya comedies. Mimi napenda kufanya comedy lakini nimehamia huku.
Ndio.
Pale nilikuwa nafanya comedy. Hiyo sasa tu bana ni tumebidi tu tutoke kwa sababu ya haiwezi eleweka. So miko hivyo bana, mimi nimekuja nataka kuona kama naweza pata kazi hii mtaa yenyu. Hii mtaa yenyu iko aje kuhusu kazi?
Hii mtaa yetu iko chini, dugu, siwezi nikakuchocha. Juu sasa wewe umehamia huku. Huku ni hali ya huku si poa sana.
Huku si poa sana.
Sasa sijui mwenye alikuelekeza huku alikupa matumaini gani ya huku. Sasa hapo si anaweza kuwa alikushauri vizuri ama akakugeuzia tu hivi. Hapo sasa sijui.
Nilikuwa nimekuja kwa sababu ya kutembea.
Oh, ehe.
Na nikaona hii mazingira inakaa mazuri.
Oh, kwa uliona wewe.
Mi nilionelea nikaona ni vizuri nikikuja kuishi huku.
Oh.
Sasa unavyoniambia kazi ni kugumu, nashinda itaweza kuwa aje kwa mtu ambaye analipa rent?
Sasa sijui rent yako unalipa ngapi?
Ah, usijali lakini kwani unataka kusema hakuna shughuli yoyote mtu anaweza fanya? Kwani life imekuwa aje walai?
Life tu iko hivi, ukijituma unaweza tu kuwa mwanaume. Kazi ziko. Lakini ni kuhustle hustle, mijengo huku tu si yenye tu muscle muscle.
Kazi ziko. Sasa wewe tuseme kwa siku huwaga unapata kazi ama wewe kazi yako tu pia ni kutuliaga hapa kwa hapa?
Siku hizi.
Mahali imefikia, nimeona tu nitulie, nangoja tu tenje ikilia, najua hiyo tu ni hustle. Hustle zenyewe zimekuwa noma.
Hustle pia zimekuwa noma.
Sasa kama pale hujuani na wasee, ai, hapo itabidi sasa hapo umetii.
Yaani ujuane na wasee kuna maanisha unahonga mtu ndiye akupee kazi ama watu wanafanya kwa kikabila?
Si kuhonga, ni kikabila pale ama si kikabila. Kuna kule kujuana.
Kujuana.
Unajua huyu ni more wangu, huyu ni jamaa wangu.
Oh, sasa mtu anakuwa na rafiki yake.
Anajua huyu siwezi penda ahangaike. Lazima apate kakitu. Lakini kama pale hujulikani pale, wewe ni mgeni mgeni, ai, hapo itabidi uzunguke zunguke, utie bidii kiasi. Ndio uone kama utapata tu wasee wasee kadhaa kadhaa hivi. Uachie tu mbana hivi.
Unajua sasa wewe ndio rafiki yangu wa kwanza, mi nimekutana na yeye.
Oh.
Na sasa unanishangaza wakati unasema huku lazima ujuane na mtu ndio upate kazi. Sasa shughuli. Na hii shughuli sasa kama mimi ndio nimepata wewe ukiwa rafiki yangu wa kwanza na wewe hauna shughuli. So mimi sasa tuseme tutakuwa tunakaa tu hapa tunang'ethia hivi kwa sababu hatuna shughuli ama tunaweza toka kutafuta shughuli?
Si kung'ethia.
Au si kung'ethia.
Shughuli za zingine inaplaniwa.
Oh, wakati mwingine inaplaniwa.
Saa zingine naitiwa na kuita naambiwa, ni aje bro? Si hapo kuna mboka, si utafute msee mwingine hapo hivyo. Kamne. Sasa ndo mimi teketeke.
Ndio ukuje sasa.
Ni aje? Kaka ni aje? Siaka siaka. Mboka ndo hiyo, twende twende. Sasa muradi kama hizo sasa. Hizo sasa ndo mimi hushughulikia sasa. Kama hizo ndo unaweza kuna chill chill tunakushtua, haina wasi.
Kweli.
Juu ni mboka. Sasa sijui unaona aje. Ama pengine ulikuwa tu na shughuli zingine zako hivi, unaweza niambia. Nikwambie naweza enda hivi hivi.
Wewe unaona tunaweza, unajua pia bro, si lazima tuandikwe. Wewe unajua biashara kama nini? Wewe ni nini yenye ukikaa tu chini hivi kwa akili yako inaweza kuja kuambia mimi kama Mambo nikifanya kitu kama hii, hii inaweza nifanya nifike mbali sana. Wewe unaona ni nini? Kuna muziki, vitu vingi, kuna kusema kama mimi for example mimi ni comedian, nikuja niseme nitaingia kwa Churchill Show kwa sababu mimi ni Jose Hunter, naona nikuwe kama wakina MC Tricky. Umeona?
Sasa vitu kama hizo ni mzuri. Lakini inategemea.
Inategemea.
Unaweza kuwa na hiyo hiyo kitu. Lakini unauliza, kweli hii kitu nikianza kweli mazee nitamanage?
Kweli.
Nashindwa sasa nitaanzia wapi. Lakini ile ukipata tu msee hivi mwenye ako willing na ako courageous, ai, unaona sawa, hii acha tujaribu hii. Tunajaribu hii, ikishindikana, tunarudi pale.
So wewe ni nini yenye unaweza fanya tu alafu uone hii nikifanya wasee wanaweza furahia na waniongeze na waniunge mkono. Mimi kama Mambo niache kukaa hapa na niinuke. Wewe unaona ni nini unaweza
Sasa naweza fanya kama comedy, hip hop hivi, naweza rap kiasi hapo.
Ah, unaweza rap hip hop?
Hapo sasa mimi naweza rap.
Ah, kaka.
Hapo kama kuna msee hapo hivyo, anaweza nishtua.
Hebu kwanza hapo kwa kurap, tulia kwanza mwanangu. Unajua umesema kitu hapo kwa kurap. Kwa hivyo wewe tuseme uko na kipawa ya kuimba. Kwa hivyo unaweza rap. Unaweza turapia kidogo, unaweza nirapia kidogo ili nisikie hiyo kamstari hata mimi nisikie kama mimi ndio ule jamaa naweza kuwa na hiyo morale ya ukam, labda tupige hata kolabo, unaona?
Rap kidogo. Sasa hapo saa zingine unaweza kuwa umekuja lakini iko yako ka feeling bado hakako.
Yes.
Unajua sasa mziki, mziki si kuja naimba hivi juu umekuja.
Akako. Kweli.
Unaweza kuja unapata niko ile matime yangu niko kwa zangu zangu, mimi huyo nikusikiza nikusikiza.
Twende twende twende.
Unaona vitu kama hizo.
Sasa sahii unaweza katoa kadogo tu kuwakumbusha tu, yani kuwakumbusha wewe ndio Tumbo, huo mtaa yako sasa wakutambue.
Sasa naweza piga tu mistari tuwili tutatu.
Piga hiyo tuende, kwa mfano, twende sasa.
Cheki mimi niko tu hapa tu nimechill tu, nikusikizia tu kabreeze kama mi Mambo tu nikifikiria ya jana na ya leo vile itakuwa. Cheki jua pale vijana mtaani tukipatana jo, si Uniwashie niko nayo, namwambia msee mi sina. Mbona uko hivyo jo, mi jana nikakuwasha, si leo wewe uamue form mazee. Na yule msupa wa jana mi nikamsia akanishow, kwani siku hizi umeamua kunitoka? Nikamuuliza kwani mi nimekuwa wako? Kwani unataka kunilenga? Na yule msee mi nikamshow, si huyo msee aliniambia we ni wako. Cheki jo, mi sitaki ufala, hebu ishia zako. Wewe unanibabangu ufala, kwani jo, mi ni yule kijana hata mamangu ananijua mahali nimetoka. Yeye ndo amenilea, yeye ndo ameniinua. Je, unaniambia nini? Kama huwezi nipa kitu, we jo kanyanga zako kubwa, niache mi ni stay. Juu najua ya Mola hakuna anayeweza ipinga. Eti hiyo msela unaniambia nini? Cheki pulo male selector. Oh.
Ah,
No.
congratulations.
Yeah man.
By the way, uko na talent. Ah, big up, big up, big up.
Yo.
Wazi. Big up, big up tena banzejo. Ah, wazi.
Sasa hiyo ni ile vile sasa sikuwa na zile mood. Sasa ukinipata niko na zile mood, ai, itabidi sasa utanitafuta sasa.
Wewe ni fire fire.
Utanitafuta.
Kweli.
Si ndo hapo sasa.
Unajua kuna mwimbaji wa gospel, kuna mwimbaji wa bongo, kuna mwimbaji wa benga. Sasa mwanangu wewe kuna wale sasa kweli wewe ni rapper. Wewe ndio wale wakina Conscience, eh?
Si ndo hao sasa.
Wakina Ochi huku kwetu, wakina Oji Papa.
Ndo hao.
Ah,
Ukiingia Tanzania kuna kina Meja, kina Butros, OG hapo.
na wakina Meja sasa. Ah, sasa wewe uko kwa hiyo ligi ya kina Meja. Ehe.
Yule namtambuanga Darasa kiasi.
Ule wa Tanzania.
Darasa ni wa huku hivi Kenya hivi.
Ni wa Kenya.
Huyu jamaa ni wa huku.
Oh, aish.
Si ndo hapo.
Darasa mwenye alimba na Ben Paul.
Ndo huyo ameimba tu, ametoa ngoma.
Ah, ule Ben Paul Mtanzania huyu.
Ametoa ngoma tena juzi hivi na Konde Boy inaitwa Love Design.
Yes.
Ngoma tamu sana, naipenda.
Ah, very nice, very nice.
Ngoma tamu.
Sasa mwanangu. Ah, lakini unaonaje kuhusu maisha? Unajua wewe unaamini inawezekana ama wewe unakikaa hapo unafikiriaje?
Inawezekana hii maisha ni kujituma. Unajiamini kama mwanaume. Ni kama wewe ni mwanaume, ulizaliwa mwanaume, unajitahidi na inawezekana.
Juu lazima familia wakule na wamekutegemea.
Juu familia wako pale wanakutegemea, lazima wakule, lazima watoto wasome, lazima bibi avae vizuri, vitu kama hizo.
Sasa mimi okay, mimi nimeoa. Niko na mke na watoto. Wewe umeoa?
Mimi bado ni changamoto tu kidogo, lakini siku ikifika tu bibi atakuwa.
Unaamini inawezekana?
Inawezekana.
Kwa hiyo wewe unaweza shauri nini mtu ambaye labda anaweza kuwa anataka kukusikiza, aseme wacha nisikize huyu kijana anaweza akanishauri.
Inawezekana.
Wewe una ushauri gani kuhusu maisha ya sasa? Wewe unayaona aje?
Maisha ya sasa, kama mi kijana na vijana wenzangu mwenye sasa anaweza kuwa ananisikiza, hii maisha imekuwa na changamoto mingi na lazima tujitahidi.
Mm, mm, mm. Kweli,
Juu ya kesho hujui vile itakuwa.
kweli,
Na ukikaa idle maisha itakulemea. So nakuambia wewe mzee mwenye unanisikiza, we tia bidii na usiangalie kwangu. Kwanza jiangalie wewe na mahali mi naenda ni wapi.
kweli.
Na vile mi maisha yangu itakuwa aje. Kama huyu msee iko hivi, je yangu itakuwa aje.
Na wewe ni ule unajua pia mimi napenda kutaka mimi ni mtu nimeokoka, alafu mimi napenda sana amani. Wewe kwa mambo kama hii ya maandamano imekuwa inatokea vitu ya wizi wizi. Wewe sasa kama wewe ushajikuta pale labda wewe ni mtu mwandamanaji unaandamana ama wewe ni mtu unaivunjia mtu,
Mi vitu kama hizo mi si sana.
na hii ya kusema hii unazoea na hii magunzi,
Hizo mi si sana, mi natulianga tu juu
kwa hivyo hujiunganishi na vitu zenye zinaendana na
mi napenda tu maisha yangu, nikae tu, mi sipendi vurugu, ni kutulia tu.
mm, mm,
Juu mi napenda tu maisha yangu, nipeleke mbele, nione vile itakuwa.
natulia tu. Mm. Una ushauri mzuri, lakini pengine mimi nilikuwa nang'ang'ana, mimi naweza taka nikizidi kutembea hivi.
Vitu kama hizo.
By the way nimekuwa na kurekodi hii video.
Na nimekuwa na kurekodi na sababu ya inafanya ni kurekodi. Nimetaka kusikia kitu unaweza kuwa labda unashauri mtu. Unajua watu wengine, unajua huwezi pendwa na kila mtu.
Huwezi pendwa na kila mtu.
Na hauwezi jua rafiki yako ni nani na adui yako ni nani.
Jua, Ndio hapo.
Unaona? Kwa sababu mimi kuna mahali naweza enda nisikia watu wanasema ni one term.
One term, kuna wale wa one term.
Alafu sasa kuna mahali pengine nitaenda nisikie kuna wa two term.
Wa two term.
Unaona?
Lakini naona siku hizi ni one term.
Ni one term. Hata unaamini ni one term?
Ni one term.
Kwa nini unaamini ni one term?
Mi naamini ni one term juu huyu kiongozi tuko na yeye ametushinda.
Amewashinda.
Lakini na yeye tunasema ni one term. Sisi tunaamini hata tushinde na hiyo mwaka ingine inakuja. Hapo ndo watajua sisi ndo kusema.
Lakini unaona hii inaweza kukubalika kweli kitu kama hiyo ya ati sasa? Unajua president wa Kenya yeye anaamini lazima tu aende two term. Na lakini watu wanasema ati Raila aliingia ndani ya Sifuna, Sifuna sasa amesema yeye ndiye anafaa kalie kiti. Wewe unaona inawezekana na yako kupande hiyo one term? Atakuwa anaweza kuwa president?
Sifuna hawezi kuwa president ni lakini anaweza jaribu.
Anaweza jaribu.
Tuone maoni yake, tusikize vile anaongea, tumsikie sauti zake. Lakini mi nashauri tumpe Kalonzo, tuone vile juu amekuwa hapo, tuone yeye ni mature kwa hizi vitu. Yeye anaweza, tuone vile yeye anaweza peleka hii nchi wapi. Tunaweza tumpea, tuone vile itakuwa. Sifuna kwa hapo tu anampea makarenji nini, Babu Owino hapo, achukua kina Sonko aweke hapo, wote aweke hapo, tuone hii Kenya, hao watu tukiwapea juu hao watu wote ni wageni, hii nchi watipeleka mbele. Juu mimi nikiamini Kalonzo ako pale, ai, kila kitu itakuwa sawa.
Na wewe unaona sisi pia hata huko Matiang'i pia alikuwa anasema atakuwa president. Wewe unaona watapea Matiang'i ama wanapea sasa Kalonzo ama nini?
Matiang'i, unajua wote ni kujaribu.
Wewe unaona watu wangu Wote wanajaribu.
Pia anataka kurusha aone kama anaweza kwa juu yeye anataka kupeleka nchi pia mbele, unaona? Kwa hivyo kila mtu ako na ushauri wake wa kuleta hii nchi aipeleke mbele.
Very nice. Very nice.
Unaona?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hivyo pale ni kupambana na mwenye ataanguka nayo anaanguka nayo. Iko hivyo.
Sasa wewe ni wa one term na uko pande ya Kalonzo.
Mimi ni wa one term, niko kwa Wiper. Kwa hapa na support Wiper.
Wiper.
Niwapee kura pia wafanye vile watafanya. Wakishindwa tujue vile nani mwingine anakuja na ushauri mgani. Iko hivyo sasa.
Enyewe. Mimi siwezi kukuchukia kwa sababu mimi kwa sababu sasa unajua mimi mwenyewe nikikwambia hata mimi ni one term ama two term, hata haiwezi nisaidia because mi number one, mimi sijaiona serikali kwa mlango yangu usiku ananiambia ati amekuja kunilinda nifike asubuhi nikiwa salama.
Hakuna, ni Mungu tu. Mungu analinda.
Lakini kuna kama kosa naweza kuwa nimekosea kadogo, ndiye akuwe na sababu ya kutoka kwa station aje kwa mlango yangu anishike aniweke ndani ili nitoe pesa wakule. So mimi naweza sema upande yangu mimi serikali hainisaidiagi chochote. Unaona?
Hata mimi sioni.
Because hata Ruto huyo anijui mimi naitwa Jose Hunter, hata anijui. So kama anijui haizi nisaidia.
Haezi juu hakujui.
So, yeah, number one, Mtu mwenye hakujui hata anaweza kuwa ni jirani yako, lakini amuongeleshanagi, ni jirani yako tu.
Kura yake ingia.
Kwa hivyo mjuani kindani, huyo sio adui yako.
Hamjuani.
Lakini kuna ule mnapeanaga salamu, mna share idea.
Ndo huyo.
Huyu ndio adui yako mkubwa, kwa sababu unaweza mwambia unyonge na udhaifu yako, kama venye naweza kukuambia mi saa hii, afu jua tujuani. So unaona wewe tumejuana tu saa hii, lakini si ati ni deep friend kama yule mwenye unamjua.
Nimekuwa tu hapa.
Unaona?
Iko hivyo sasa.
Sasa mimi siwezi kuwa ati nakutakia mabaya.
Unajua hii dunia ukiishi na watu vizuri, mambo yako itakuwa tu vizuri, kila kitu itakuwa tu vizuri.
Ya, heshimu tu watu.
Lakini ukikuwa tu hivi kichwa ngumu hivi, ai, itakuwa mbaya.
Takufa haraka. So mi upande yangu mimi, mi siamini ati serikali inanilinda ama inanisaidia. Lakini nikikosa ndio inanionyeshaga ubaya yao kwamba hao ndio serikali.
Serikali.
So, yeah, so mi hata nikisema one term, mimi hata sina kura. Unaona? Na kura yangu moja iwezi mpitiza ama imwangushe kwa sababu wameishi kusimama kama mi bado sina Kwa hivyo mimi siwasaidiagi.
Kura. Haisaidii.
Na mimi wanisaidiagi.
Hata upige ukose kupiga, hata ajui kama umepiga kura.
Anilipiagi nyumba.
Ndo hapo.
Anilishagi hata kadogo. So mimi siwezi sema tu one time ama two time. Mimi ni mtu wa kawaida, unaona? Mimi ni raia. Mimi ni raia. Mimi najua tu mimi ni raia wa Mungu hivyo.
Mimi kijana tu wa mtaa hapa hivi.
Yeah.
Piga tu malap. Koja tu matenje. Uko wapi msela? Mboka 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 mboka.
Kwa hivyo naamini utapata kazi.
Na kazi itapatikana.
Na utakuwa unaniita tunaenda hiyo shughuli.
Mimi nakushtua, unapiga shughuli. Unapiga yako, unapata chai, maziwa, nini, kaunga.
Yeah.
Hapo sasa.
Before tuachane, nitakuwa nimekupatia namba yangu. Lakini nimefurahia ushauri yako ni mzuri.
Mzuri.
By the way, kwa mtu atasikiza, atasikia ushauri yako ni mzuri.
Na
Na okay, nilikuwa nikuuliza siko ubaya. Nimekuambia nimerekodi hii video na nilikuwa naomba kama utaniruhusu niende niposti, kwa sababu mimi na postigi the true story na mambo ambayo yanafanyika dunia hii ya Kenya na ambayo tujaona na yale tunatarajia kuyaona. Sasa mimi nataka uniruhusu kama nitaposti hii video kwa watu wangu.
Kuposti unaweza posti mwenye anataka kusikia, kuna mwenye anaweza sikia nimeongea vizuri, unasikia niko na ushauri mzuri, unaweza tii, na mwenye hawezi tii, sawa. Naona naweza tii, sawa, iko fiti. Kuposti unaweza posti, hiyo haina ngori.
Naweza posti.
Unaweza posti, haina wasi.
Basi nimeshukuru sana rafiki yangu.
Haina wasi.
Wewe tutaonana siku nyingine kwa sababu nitakuachia namba. Wewe utakuwa unanipigia manzi, unanistua tu hiyo job.
Sawa, haina wasi.
Bana, nashukuru sana bana. Umesema wewe ni mambo.
Mimi ni mambo.
Poa sana, acha nikusomee namba. Ndio 07 03 5.